Kila lililo jema ni la Mwenyezi Mungu, mwingi wa rehma na mwingi wa baraka. Na leo tunaendelea na masomo yetu, tunazidi kufunuliana au kujuzana elimu inayohusiana na mambo ya dunia, hasa dunia ya kiza, maana kuna dunia ya nuru na dunia ya kiza. Watu wengi wanafanyiwa mambo ya ajabu, watu wengi wanachezelewa, watu wengi wanafanyiwa kurogwa, wachawi wanatusumbua sana, wanga wanatusumbua sana, vigagura wanatusumbua sana, magwiji wanatusumbua sana. Hayo yote ni makundi ya wachawi. Sasa mimi kama Dr. Kapilima napenda mara nyingi kuwaleteni masomo ambayo yatakuwa yanawasaidieni kwa kuweza kujitatulieni matatizo yenu mbalimbali. Kama ndo mara yako ya kwanza kabisa katika peji hii, basi naomba ubonyeze hapo kwenye neno subscribe, kwenye maandishi mekundu itakuja kengele, utabonyeza moja kwa moja, utakuwa unajiunga nami kwa kufuatilia matangazo mbalimbali. Leo nitaelezea uchawi wa paka mweusi. Namna gani paka mweusi anaweza kaleta matatizo katika mji, au paka mweusi anatumiwaje katika ubaya, au unaweza kujisaidiaje kwa kutumia paka mweusi. Kama ni mtu ambaye unasumbuliwa na wachawi, unarogwarogwa kila mara, nyumba yako inarogwa kila mara, basi tafuta manyoya ya paka mweusi, tafuta kiazi cha madangula, kiazi cha mlangamia, kitambaa cheusi, mzizi wa mnyonyo na mzizi wa mpingo. Chukua nyumba yako, mchanga wa pembe nne zote na katikati, funga pamoja, nenda kafunge sehemu. Basi nyumba hiyo haitozurika na mbaya yoyote, mchawi wala wanga hatoweza kuja kuingia katika mji wako. Lakini kwa kutumia uchawi, mavi ya paka mweusi wengi wanatumia kwenye uchawi. Lakini macho ya paka mweusi endapo kayachukua haya ukachanganya na vitu vingine, ni dawa ya kumwona jini na mchawi. Hiyo ni siri kubwa ambayo sitoweza kuifundisha, lakini nilichotaka kufundisha jinsi ya kuweza kuikinga nyumba yako kama nilivyoeleza mwanzo hapo. Ukitaka kunitafuta Instagram utanipata kama Dr. Kapilima au Kapilima Wizadi au Khalidi Kapilima, lakini Twitter kule utanifollow kama Kapilima Wizadi. Unaweza ukanitafuta Facebook kama Khalidi Kapilima, Siri ya Mitishamba na Dr. Kapilima. Pia Maarifa Yangu ndio ukurasa wangu. Lakini kwa wale ambao mnataka kunifuata WhatsApp, Imo au Telegram, basi utapiga 0653 86 85 59, 0653 86 85 59. Lakini pia utanipata 0763 220 257, 0763 220 257. Lakini pia utanipata kwa 0682 750 470, 0682 750 470. Ofisini kwetu ni Gongo la Mboto, mwisho wa rami, nyuma ya msikiti wa Shia ndiko ninakopatikana. Ukiulizia Dr. Kapilima utanipata. Lakini Gongo la Mboto mwisho pale ndio duka langu la asili lipo, kwa dawa nyingi nyingi unaweza kuzipata pale nyuma, karibu na shule ya sekondari St. Thomas au Mwananchi Dispensary, utakuta duka limeandikwa Dr. Kapilima dawa asili. Lakini kwa maoni na ushauri unaweza kukomenti, kuraiki, lakini ukanitumia ujumbe WhatsApp au Imo au Telegram, tukaendelea na kuwasiliana. Una shida yoyote ya dawa, upo mkoani, upo nje ya nchi, basi tuwasiliane, utaweza kutumiwa bila shaka yoyote. Mimi niwatakia siku njema, Mungu awabariki. Ila kama una homa kali, chemsha mdaula, kunywa, homa itakatika. Hili ndio lilikuwa somo letu la leo, jinsi paka mweusi anavyotumika kiuchawi.